Waswahili wanasema hayawi hayawi na sasa yamekuwa. Ndicho hicho ambacho tunaweza tukakisema sasa baada ya official page ya lebo ya muziki ya Konde Music Worldwide kuwatambulisha KILLY pamoja na CHEED ambao walikuwa chini ya lebo ya muziki ya Kings Music ambayo inamilikiwa na Ali Kiba kama wasanii rasmi wa lebo hiyo ya Konde Music Worldwide. Ni breaking news ambayo imetoka mida hii, mida ya saa tatu tatu na nusu hivi, saa tatu dakika 20 hivi ya Septemba 7, 2020. Ni habari ambayo imekuwa ya kushtukiza sana. Tunawaza kwa nini taarifa hii imeweza kutoka pia usiku. Watu ni maswali ambayo wako nayo sasa, lakini pia kwa nini Harmonize ameamua kuwasaini KILLY na CHEED kwenye lebo yake ya muziki ya Konde Music Worldwide. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Hii ni sehemu pekee ambapo tunakupa info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Kwa mwanafamilia wa Rick Media ni rahisi sana, cha kufanya subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media. Lakini pia usiache kututembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Nikukumbushe tu kwamba Rick Media iko powered sponsor na Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Unaweza ukawapata, wapo Dar es Salaam, Kariakoo, mtaa wa Uhuru na Kongo. Instagram wanapatikana kwa jina moja tu la lifeline_tz. Lakini pia Tecno Camon 15, simu bora na bomba kabisa kutoka Tecno Mobile Tanzania, ndio ambayo inaipa nguvu E-Trending ya Rick Media kuhakikisha kwamba inakupa info zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. As I told you, kwenye E-Trending story kubwa ambayo tuko nayo inaihusu lebo ya muziki ya Konde Music Worldwide, lebo changa kabisa ya muziki ambayo imeanzishwa na msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize, ambayo mpaka sasa tayari imeshatangaza msanii mmoja ambaye ni Ibra, ambaye kiukweli kabisa ni mmoja kati ya wasanii ambao wamepokelewa vizuri na matokeo yake tumeyaona pia hata kwa namna ambavyo ameweza kupata collaborations za kimataifa kama za kina Joe Boy, za kina Skiibii. Pengine ingekuwa changamoto Ibra kuzipata kama singekuwa kwenye lebo hiyo. So Konde Music Worldwide bwana wametambulisha wasanii wapya ambao ni wawili, ambao ni CHEED pamoja na KILLY. Hawa walikuwa ni wasanii ambao walikuwa chini ya lebo ya muziki ya Kings Music ambayo inamilikiwa na Ali Kiba, na walitoka ghafla tu kwa pamoja, kama ambavyo Ali Kiba mwenyewe alisema kwamba walitoka ghafla tu, alimfuata nyumbani usiku akamwambia, bwana bro, tunahitaji tutoke katika lebo yako, na Ali Kiba akawapa brace kabisa kwamba mnaweza mkaendelea na maisha yenu, haina noma. Na wamekaa kimya kwa muda mrefu sana, watu wakawa wanajiuliza maswali, ni wapi wataenda wakina KILLY na CHEED, kwa sababu kutoka kwenye lebo ya Ali Kiba it means kwamba una matarajio makubwa sana. Huwezi ukatoka kwenye lebo kubwa kama ya Kings Music alafu mwisho wa siku ukaenda kujitegemea mwenyewe, inakuwa ni changamoto kubwa sana. Tunafahamu nguvu ya Ali Kiba na namna ambavyo amewatoa kina KILLY na kina CHEED mpaka ameweza kufahamika sana na kupata mafanikio madogo, hata kukusanya mashabiki ambao hapo awali pengine walikuwa hawako nao. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Konde Gang ambayo ni lebo rasmi, ni ukurasa rasmi kabisa wa lebo hiyo ya muziki ya Konde Music Worldwide, wameweza kuposti picha ikimuonesha Harmonize akiwa na CHEED, akiwa na KILLY, wamesimama kwenye meza, kwenye ngazi za ofisi za Konde Music Worldwide na kuandika kwamba karibuni sana katika familia KILLY na CHEED, tunaamini katika umoja, ushirikiano, kwa pamoja tunaweza zifikia ndoto zetu na kuzisaidia familia zetu ambazo kwa kiasi kikubwa ni duni, ikiwa kama watoto wa mtaani. Silaha yetu kubwa ni wananchi ambao kwa mapenzi yao wanafanya Konde Music Worldwide kuwa record label kubwa Afrika. Hatuna budi kuwaheshimu na kuwapa muziki wanaoupenda. Wakatagi hapa officialkilly_tz, lakini pia akatagi official CHEED, together we move. Umeona? Hashtag Konde Gang for everybody. So huo ndio ujumbe ambao umeandika Konde Music Worldwide wakiwatambulisha KILLY na CHEED kama wasanii wapya wa lebo hiyo ya muziki. Na KILLY akapita hapa akaweka emoji za kushukuru na kuandika Konde Gang for everybody. So unaweza kuona kwamba iko confirmed kabisa kwamba CHEED na KILLY kwa sasa ni wasanii rasmi wa lebo ya muziki ya Konde Music Worldwide, ambapo hapo awali bwana wawili hawa walikuwa ilikuwa inasemekana tu kwamba CHEED na KILLY wanaenda Konde Music Worldwide kutokana na kile ambacho walikuwa wanakifanya kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu tumeona si mara moja wala mara mbili KILLY na CHEED wakiwa na mposti Harmonize, wakiwa na posti Harmonize kupitia kwenye mitandao ya kijamii, akaunti zao za mitandao ya kijamii haswa za Instagram, wakimsifia kwa namna moja ama nyingine. So watu wakahisi kabisa kwamba pengine wawili hao watakuwa wamedondoka Kwenye lebo ya muziki ya Konde Music Worldwide. Lakini hata juzi kati hivi Harmonize aliweza kuweka kwenye status yake, ilikuwa ni Insta story, yes, Insta story yake akiwa na kina Cheed na kina KILLY, akiwa na wasanii hao KILLY pamoja na CHEED, na watu wakawa wamepata uhakika pengine labda ni kweli zile tetesi kwamba Harmonize amewasaini wasanii hao kutoka Kings Music Record Label ambao walikacha record label hiyo ghafla tu. Watu wengi wamekuwa na mtazamo tofauti kuhusiana na swala hili la Harmonize kuwasign KILLY na CHEED, since ambapo Harmonize alikuwa ameshare posti kupitia Insta story yake akiwa na wasanii hawa ambao hapo awali walikuwa wanaitumikia lebo ya muziki ya Kings Music Record Label. Watu wanadhani kwamba mitazamo ya watu of course inasema kwamba Harmonize sasa hivi ni muda wa kujijenga yeye na ni muda wa kuhakikisha kwamba wasanii wake wanasimama ambao wanawatambulisha. Ni muda mfupi umepita toka amtambulishe Ibra, na Ibra mpaka sasa bado hajapata ile tuseme kufika kabisa katika level useme labda ya promotion sana ya kufika kuwa msanii fulani ambaye labda ameshasimama mwenyewe. Bado anahitaji support kutoka kwa Harmonize na Konde Music Worldwide kwa ujumla. Inakuwaje Harmonize sasa anaongeza wasanii wengine kwenye lebo yake ambao naamini kabisa utakuwa ni mzigo mkubwa sana, maana yeye mwenyewe pia ametoka kwenye lebo ya muziki ya WCB ambayo baada ya kutoka kikweli kabisa alipitia changamoto za hapa na pale. Sasa hivi at least amesimama. Kumtambulisha Ibra tu ilikuwa bado ilionekana ni mapema, lakini okay, amemsimamisha Ibra, lakini mbona Ibra bado hajasimama sana na kuwa msanii ambaye anajitegemea, anaamua kutambulisha tena wasanii wengine? Hiyo ni mitazamo tu ya watu, wanaona kama vile Harmonize anakurupuka katika maamuzi yake ambayo anayafanya, hasa katika kutambulisha wasanii wapya kwenye jamii, kwa sababu watu wanategemea kwamba unapotambulisha msanii mpya basi masikio yote yanakuwa kwake. What if unapotambulisha wasanii wengi kwa wakati mmoja, huoni kama vile utachanganya watu? Maana msanii akishatoka obvious watu wanatega sikio kumsikiliza vizuri. Leo umemtambulisha Ibra, muda mfupi umepita umemtambulisha Skales, sasa hivi anamtambulisha tena KILLY pamoja na CHEED. Nini maana yake Harmonize ambacho anakitaka? Lakini pia kuna tetesi kwamba Harmonize anamtambulisha Country Boy hivi karibuni kama msanii mpya wa Konde Music Worldwide. Huu ni mzigo mkubwa sana kwa Harmonize kuhandle kutokana na mtazamo wa watu, lakini pia kibiashara pengine itafungua milango kwa Harmonize kuweza kukusanya mashabiki tofauti tofauti, kwa sababu Country Boy ana mashabiki wake, KILLY tayari ana mashabiki wake, lakini pia hata CHEED ana mashabiki wake kiasi, na Skales pia ana mashabiki wake na ana connections zake za nchini Nigeria. So pengine Harmonize ameangalia kwa jicho la kibiashara zaidi na kuamua kutambulisha wasanii wake hawa wengine tena. Lakini pia kikubwa watu wanasema kwamba Harmonize ananunua bifu kwa sababu mara ya kwanza alikuwa anapigwa vita na mashabiki wa WCB baada ya kutoka kwenye lebo hiyo, na akajikuta kidogo anapata hata mashabiki wachache kutoka kwa Ali Kiba. Lakini sasa hivi pia Harmonize anaingia kwenye vita na Kings Music kwa sababu inaonyesha wazi kabisa kwamba pengine yeye ndo alichangia kuwachomoa wasanii hao. So pengine labda itamtengenezea mazingira magumu sana kwa mashabiki wa Ali Kiba kuwa mashabiki tena wa Harmonize kwa sababu ya Harmonize kuonekana kumchukulia wasanii Ali Kiba. Na watu wengine wanahoji kwa nini Harmonize hajaamua kuingia mtaani kuchukua wasanii wapya na anaamua kuchukua wasanii ambao tayari wameshasimamishwa na mtu, wakati hakuna nafasi ya kuweza kuingia mtaani na kuchagua vipaji vingine vipya kabisa ambavyo angevipa fursa kwa namna moja ama nyingine, nao vipaji vyao viweze kusikika. Hiyo ni mitazamo tu ya watu ambayo wameitoa kwenye mitandao ya kijamii. You can drop your comment pia hapa chini kupitia comment box ya YouTube channel yetu, lakini pia nikukumbushe tu kwamba usiache kusubscribe YouTube channel ya Rick Media, sehemu pekee ambapo tutakupa info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Lakini pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Nikukumbushe pia Rick Media iko powered sponsored na Lifeline Technologies. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote, wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Uhuru na Kongo. Instagram unaweza kucheki, wanapatikana kama lifeline_tz, bila kuwasahau Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ya Camon 15, simu bora kutoka Tecno Mobile Tanzania ambayo inafaa kabisa kwa matumizi yako na utaweza kuipata kwa bei nafuu. Mimi ni Ricky Kisalala San Mount.